Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kasi Media? Yes, bwana Mr. Update wako Jonas Jones JR nimeamua kusogezea mchongo ambao una trend hivi sasa toka mishale ya asubuhi mpaka right now na publish video hii. Bwana, mchongo ambao umetrend kwa sasa hivi ni kuhusiana na bifu zito ambalo linaendelea huko mjini Instagram, likiwa linamhusisha Diamond Platnumz na msanii aliyekuwa msanii wake wa zamani, hapa namzungumzia mtu mzima Harmonize. Bwana, mara baada ya Rayvanny kuiwakilisha Tanzania na Afrika kiujumla kuenda kutumbuiza kwenye tuzo za MTV EMA, yani MTV EMA, akiwa na Maluma wakiwa na perform ngoma yao ya Tetema Mama Tetema. Sasa bwana, hii imekuja na story kubwa sana mara baada ya Diamond kuposti show ambayo ilikuwa inaendelea huko mjini Hungary. Diamond bwana aliweza kuposti posti ambayo iliambatanisha na caption inayosema "The African Artist to Perform #MTV EMA", akamtagi pale Rayvanny Chui, akiweka na emoji ya chui pamoja na clown ya ufalme, akaandika na wakumbusha msanii wa kwanza Afrika kuperform MTV anatokea Tanzania, mkoa wa Wasafi, na sasa ni rais wa Next Level Mheshimiwa Rayvanny. Kijana mwenzangu, tujifunze kuwa na nidhamu na fadhila ili sanaa zetu zitufikishe mbali na tusiishie kwenye mihadarati. Akaweka pale emoji ya chui, akatag hashtag WCB for life, hashtag next level, hashtag tetema. Na bwana, mara baada ya kuposti posti hii kuna mambo mengi ambayo alizuka. Comments ilikuwa ni nyingi na mpaka sasa hivi posti hii na comments zaidi ya 3,000. Lakini Lava Lava naye alikuja akacomment mkubwa wangu, akaweka hashtag ya Rayvanny, akaweka na emoji za mikono. Lakini Juma Jux naye aliweza kucomment pale chui, akaweka na emoji za rocket. Lakini pia Baba Levo akaweka comment yake pale akasema asiyekujua aniulize mimi baba, akaweka na emoji za mikono. Lakini chini yake Rayvanny aliweza kuja akacomment akaandika Lion ya herufi kubwa, then akaweka na emoji za mikono pamoja na moto. Sasa story hii bwana imeweza kuwa kubwa mtandaoni mara baada ya Diamond Platnumz kuposti posti hiyo bwana, na story imekuwa ni imeleta gumzo kwa asilimia kubwa sana mara baada ya watu kusema kwamba Diamond Platnumz pengine atakuwa ametupa dongo kwa upande wa Harmonize. Kama unavyokumbuka Harmonize aliondoka WCB na ni kama amemwachia nafasi Rayvanny na Rayvanny ameendelea kupepea. Sasa baada masaa kadhaa kupita Diamond kuposti ile posti, ndipo bwana mtu mzima Harmonize kwenye Insta story yake naye akatuachia ujumbe bwana, ujumbe ambao kiukweli ni mzito, lakini Mr. Updater Jonas Jones Yala nimeamua nikusogezee bwana kile ambacho Harmonize aliweza kukiandika. Harmonize ameandika hivi: vijana ni vyema kujifunza, ukimsaidia mtu sio lazima umdai fadhila, maana kama ndiyo hivyo basi Tanzania yote inanidai pia. Ukishapokea mamilioni ya shilingi milioni 600, ukishavutia unga yakiwa yanakaribia kuisha, ni vyema kuyauliza au kuyadai fadhila. Pia vijana jitahidini kutofautisha kipi ni hatari kati ya mihadarati na huo unga unaowakondesha. Vijana jitahidini kutofautisha kati ya wewe mwenye miaka 11 na wenye miaka 6 umefikia wapi, maana baa ni zile zile, baa ni zile zile, kitchen party ni zile zile huku USA, licha ya kuvimba kote mkiwa jiji la Mama Samia. Vijana ni vyema kuendelea kuwalipia wakina Mama Levo, waendelee kutukana watu unaotaka wakuheshimu, huku ukiwaamini watakufa kimziki bila kujua unawalipia promotion. Vijana jifunze kuposti msanii wako akitoa wimbo, sio kiumia kwa wewe kutolewa kwenye kolabo na sio kutafuta pa kutokea kupitia kijana mwenzio, sio vizuri. Akaambatanisha na emoji ya kicheko. Akaenda mbali zaidi akasema, mkisha kosaga tuzo zisizonunulika msikimbilie.
Kula ngada, rudini studio, subirieni Afrima. Bwana, ujumbe ambao ameandika HARMONIZE ni kama amemlenga moja kwa moja Diamond Platnumz. Kama tunavyokumbuka, mara baada ya HARMONIZE kuachana na WCB Wasafi, alitakiwa kulipa zaidi ya milioni 600 ambazo HARMONIZE alizilipa akishirikiana na Jembe ni Jembe. Lakini pia kama tunakumbuka, interview ya kwanza ambayo alifanya Clouds, aliweza kuelezea jinsi gani baadhi ya pesa jinsi alivyozipata ni kwamba aliuza baadhi ya nyumba, viwanja, pia na magari ili aweze kulipa kiasi ambacho WCB walitaka wamlipe. Lakini maneno mengi ambayo ameyazungumza humu, ni wazi dhahiri shahiri kwamba HARMONIZE na Diamond ni kama wanajuana kitabia, ni kwamba wameanza mziki kitambo. HARMONIZE tumemtambua mwaka 2015 akiwa ndani ya Wasafi, lakini mwishoni mwa mwaka 2019 kuelekea 20 mwanzoni HARMONIZE akawa ameachana na WCB, akawa ameterminate mkataba na kulipishwa zaidi ya milioni 600. Sasa hii imeleta sura mpya kwenye taswira ya Bongo Flava, maana ni kama vijembe sasa vimeanza kuchukua hatamu na mziki ni kama tumeuacha hivi. Una maoni gani juu ya hili? Je, ni promo za album ya Diamond inayokuja, na hizi promo pia ni kwa ajili ya kupush album ya High School ya kwake HARMONIZE ambayo wengi wanadai kwamba imebuma, lakini ni kama ina namba nyingi sana kwenye mitandao mingi sana ya kustream nyimbo. Sasa Mr. Update yako Jonas Jones JR amekusogezea huu mchongo. Usisahau kusubscribe, kugusa maandishi mekundu hapo chini, kisha nagonga alama ya kengele, utakuwa umetisha kinoma noma.